Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Tupate kukuburudisha, kukuelimisha na kukupa habari zote zinazokita kambi kwa wakati ufahao. Jina langu ni Victor. Habari zinazotufikia hivi sasa ni kana kwamba hapo jana naibu wa rais alijipata kuwa na wakati mgumu kupata kueleza wananchi ni nini haswa kilifanya yeye na mkubwa wake ambaye ni Rais William Samoei Ruto kupata kutofautiana kisiasa na kupelekea ndoa yao ambayo ilikuwa imehusika na watu wawili ambao hawakuwa na cheti rasmi cha ndoa yao ambayo ilikuwa ni UDA. Naibu wa rais alipata kuweka wazi mambo moja, mawili, matatu ambayo alijipata na kuonekana kuwa ni mwingi wa wasiwasi na serikali au na urafiki wake na William Samoei Ruto. Katika baadhi ya mambo naibu wa rais alisema mengi yamemaliza hivi karibu mwaka mmoja yakiendelea kutoweka, huku yeye akionekana mvumilivu ambaye kwa kipande kingine utasema alisubiri kula mbivu, lakini la hasha, mambo yakakuja yakamweka mrama. Naibu wa rais mwaka 2022 alipata kuonekana ni mwingi wa fadhila akiwa na hopes mingi kana kwamba watanyakua kiti hiki, ambapo ikikumbukwa mwaka 2022
Tondu muni hasera inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩyonere mahari erĩ na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo kĩma.
Uhuru Muigai Kenyatta na aliyekuwa kipindi kile naibu wake ni William Samoei Ruto. Samoei Ruto alionekana kuhapa kana kwamba hakuna siku ambapo itatoweka ama itakuja kutokea, atakuja kumdhalilisha mdogo wake hadharani.
I want to tell you, Joe, that what you have said will never happen. It will not happen.
It doesn't just depend on you, sir.
I want to tell you that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility. In fact, I have said it as much, and I have said I have committed my
Lakini hivi sasa kama vile tunavyomjua kuwa ni mwingi wa ahadi, lakini kuzitekeleza huwa ni jadi. Naibu wa rais Rigathi Gachagua hivi jana alionekana kudondokwa na machozi akiwa ni mwingi wa furaha kwamba ameachiliwa hospitali, lakini ukimwangalia kwa karibu ulikuwa unajionea kana kwamba alikuwa amejawa na hasira na mawasiwasi mingi sana ambazo hatuwezi elezea hivi ni kwa nini. Naibu wa rais alipata kusema kana kwamba mwaka mmoja uliopita rais na wabunge wake ambao na warafiki zake wa ndani walijaribu kumuumiza au kutaka kumwangamiza kisiasa. Habari zimekuwa zikisheheni kana kwamba ndege ambayo alikuwa amepanda Chief Commander of the KDF in Kenya ambaye hivi sasa tunaye alipata kuaga katika helicopter air crash Ogolla. Inasemekana kana kwamba ndege ambayo alipata kusafiri nayo Ogolla ilikuwa imepangiwa kusafiri naye mdogo naibu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua. Katika habari zinazo hivi endelea kusambaa mtandaoni ni kana kwamba itawezekanaje mkubwa wa majeshi kama Chief Ogolla ndege yake ipate kuwaka moto. Ikikumbuka kipindi kile kulikuwa na wasiwasi huku watu wengi wa the lakeside ambao tunawaita the western part of Nyanza people walipata kusema sio bure mkubwa kama huyo kupata kuteketea kwa ndege, lakini itakuwa ni plan ambayo ilikuwa imepangwa kutokea ndani mwa ofisi za kuu ambazo zinahusika pia na ofisi za kirais. Pia hivi jana tumeona the mkubwa wa majaji ambaye ni Martha Koome akitoa habari kana kwamba kusema isije ikaonekana ni kama yeye akona shida na mtu, ilhali Kenya ikipata kuwaka moto au moto upate kuzuka kutokea kwa vita au Pande zozote wananchi wote watapata kumlaumu yeye kwa kuchochea moto kwa sababu hakutumia idara yake ya mahakama kushughulikia na kukomesha vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Na katika mwisho wa tweet yake alionekana kumtag ambaye ni personal assistant wake rais ni Farouk Kibet, anakusema yeye hafanyi kazi kwa simu ilhali anafuata katiba tukufu ya nchi ya Kenya. Martha Koome alionekana kuwa ni mwingi wa hasira, alikuwa amejazwa na cheche. Na katika uchanganuzi wetu tutakuwa na wananchi, tutapata kuona ni kana kwamba Farouk Kibet amekuwa akijipata kwa upande mbaya kisiasa, ikikumbukwa katika wakati ambao vijana wa Gen Z walijipata na wengi wao walikuwa wakitolewa pale Kware dump site. Farouk Kibet pia alipata kugonga vichwa vya habari kwa mara ya kwanza, akisemekana ni mmoja kati ya watu wakuu ambao wamekuwa wakifacilitate vijana hawa kupoteza maisha. Ni tuhuma tu, sisi kama Visign Media hatuna uhakika na habari hizi, lakini tunayosema hapa ndani ya Visign Media ni siku zote hakuna kirefu kisicho na ncha, na siku zote ukweli utaibuka. Hivi sasa naibu wa rais, mke wake ambaye ni Dorcas Rigathi, alionekana kudondokwa na machozi na kuambia mumewe ambaye ni naibu wa rais kwa sasa, ambapo pia ikikumbuka mahakama ilipata kufutilia mbali kung'atuliwa kwake mamlakani, ikisubiri ipewe wakati wapate kuamua kesi dhidi yake. Tukisubiri uhakikisho kutoka kwa mahakama kuu ambayo ni the Milimani Law Courts, hapa ndani ya Visign Media tunapata kukuomba usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, share, comment, likes, huku tukiendelea kukuletea habari za siasa, interviews na kila kitu. Iwapo unataka kuzungumza nasi, tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook utatupata kama Kenya Gossip Club au Visign Media, na kwenye upande wa Instagram utatupata kama Rawboy254. Make sure you subscribe, share, like and comment. Jina langu ni Victor.
Just a quick one, please. I don't want to
Leave him alone. Leave him alone. What's wrong with you?